Siku zinazidi kusogea kuelekea ligi mbalimbali kurejea barani Ulaya na hata barani Afrika pia kwenye baadhi ya nchi. Karibu sana kwenye Sports Highlights ya Huwa TV. Mimi ni Chris Kakwaya kama kawaida, na tunaanzia nchini Tanzania ambako TFF wanasema bado vikao vya ndani vinaendelea kati ya TFF na bodi ya ligi ili kuja na mbinu sahihi ya kugundua namna gani ambavyo ligi hiyo inaweza ikamalizika kwa uzuri zaidi na kuepusha pia ongezeko la wagonjwa wapya wa virusi vya corona. Na hii imezungumzwa na uongozi wa TFF ukisema kwamba bado wadau waendelee kuwa watulivu na wadau waendelee kuwa na subira. Kwenye taarifa yao TFF walioituma kwa wadau wake wanasema waendelee kuheshimu taratibu ambazo zimewekwa na nchi na wala hakuna klabu inayoruhusiwa kuanza kufanya mazoezi kwa sasa isipokuwa wasubiri utaratibu maalum kutoka serikalini. Inatajwa kwamba ligi kuu ya kandanda Tanzania bara pamoja na michezo mingine zinaweza zikarejea katikati mwa mwezi Juni kuanzia tarehe 18 hivi mwezi wa 6, basi mambo yanaweza yakawa tayari yamekwisha kuanza. Huko Istanbul, Uturuki kwenyewe kumekuwa na taarifa njema kidogo. Wao leo hii uongozi wa chama cha soka nchini humo kimesema uwanja uliokuwa umechaguliwa kwa ajili ya michuano ya UEFA Champions League uko tayari kwa ajili ya fainali hiyo wakati wowote ule ambao UEFA watapanga fainali hiyo ipigwe mwezi wa 8 mwaka huu hapa 2020. Taarifa hiyo imekuja mapema leo wakati chama cha soka nchini Uturuki kikisema wao walikuwa wamepanga kumalizia ligi kuanzia Juni 11. Baada ya hapo uwanja ambao ulikuwa umepangwa kwa ajili ya kutumika kwa ajili ya michuano ya fainali ya UEFA Champions League utakuwa tayari kwa ajili ya matumizi. Ikumbukwe uwanja wa Ataturk Olympic ulioko katika jiji la Istanbul huko nchini Uturuki ndio ulikuwa umepangwa kuchezewa fainali ya michuano ya UEFA Champions League, na baadaye virusi vya corona vikaingilia kati, michuano hiyo ikashindwa kuendelea. Sasa uongozi wa soka nchini humo unasema uko tayari kwa ajili ya fainali hiyo wakati wowote ule ambayo UEFA wataamua fainali yao ichezwe. Endelea kutuachia maoni yako kwenye ukurasa wetu wa Instagram @HuwaTV na uta hashtag sports highlights. Baada ya hapo utaacha ujumbe pale na sisi tutausoma kama kawaida. Klabu ya Juventus inatajwa kuwania saini ya kiungo Manchester City Kevin De Bruyne almaarufu kama KDB baada ya kiungo huyo kudai kwamba anaweza akaihama Manchester City kama itashindwa rufaa yake ya kushiriki michuano ya UEFA Champions League. De Bruyne anasema ndoto yake kubwa ni kumaliza karia yake akiwa anacheza michuano ya UEFA Champions League na kuchukua pia kikombe hicho, lakini kama Man City itashindwa rufaa yake basi yeye atakuwa tayari kuondoka katika jiji la Manchester. Tayari Juve wameshaonekana kuanza kummendea. Mapema leo hii klabu ya Barcelona imewafanyia vipimo wachezaji wake kwa ajili ya kujiandaa na marejeo ya ligi kuu nchini Spain kwa maana ya La Liga. Baadhi ya wachezaji wameonekana kufika mapema. Lionel Messi la Pulga ameonekana kufika, lakini Antoine Griezmann pia ameonekana kufika na wengine mbalimbali wameonekana kufika mapema kwa ajili ya kuanza kufanyiwa vipimo. Ikumbukwe ligi ya La Liga inatarajiwa kurejea pia mnamo mwezi wa Juni, mazoezi yakianza wiki hii ya Jumatano ya hivi leo. Na klabu ya Manchester United wenyewe wamewaita wachezaji wao wote walioondoka nje ya England warejee katika nchi hiyo hii wiki kwa ajili ya kuanza kufanya mipango ya kurejea kwenye mazoezi. Itakumbukwa chama cha soka nchini England kimependekeza ligi hiyo kurejea mwezi wa 6, na kinachosubiriwa sasa ni taarifa rasmi kutoka kwa waziri mkuu wa nchi hiyo Boris Johnson kama wanaruhusiwa kuanza mnamo mwezi Juni. Wachezaji wa Manchester United walioondoka katika timu hiyo kwa ruhusa maalum ni pamoja na kiungo matata Bruno Fernandes pamoja na Fred, bila kusahau Victor Lindelof pamoja na goalkeeper Sergio Romero. Wote hawa waliondoka kwa ruhusa maalum. Sasa timu hiyo tayari inawaita kwa ajili ya kurejea mazoezini. Baadhi ya vilabu tayari vimeshaanza mazoezi kwa ajili ya kujiandaa sasa na ligi hiyo kuweza kurejea kwenye tarehe 11 ya mwezi wa Juni, lakini mazoezi kwa ujumla yameshakwisha kuanza kwa baadhi ya timu. Asante kwa kuwa nami kwenye Sports Highlights ya Huwa TV. Mimi ni Crispin Kakwaya. Chao.